Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi amekutana na mwanazuoni mhamasishaji wa dhana ya utalii halali duniani Bwana Ismail Bullock kutoka Dubai. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu Zanzibar alipofika kujitambulisha pamoja na ujumbe alioambatana nao kutoka Taasisi ya Samia Foundation. Rais Dkt. Mwinyi amesifu kazi nzuri anayofanya mwanazuoni huyo ya kutangaza na kuhamasisha utalii halali katika mataifa mbalimbali ulimwenguni na kuahidi kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaridhishwa pamoja na kuunga mkono juhudi zake za kukuza na kuendeleza utalii wenye kufuata misingi ya Kiislamu.
The work that you are doing is known globally. So when I heard that you are making a visit, I thought it would be good to meet you and to tell you that we appreciate the very good work that you are doing.
Thank you very much. Thank you.
And the meeting that you had yesterday on giving awareness on Islamic tourism is appreciated because, as you know, a good number of Zanzibaris are Muslims. And for that reason, we believe we could have halal tourism as part of our tourism agenda. So I thought that your idea of distributing the Quran, the English Quran, in hotels is a good idea, just in case the guest is a Muslim or who wants to learn about Quran. So it will be a good alternative to every hotel room that the owners will be willing to put a copy of this Quran.
Exactly.
So thank you. On behalf of my government, I want to convey our appreciation for the support of the book itself, but also for your coming to give the awareness to the stakeholders in Zanzibar.
Very much. My pleasure.
We really appreciate that. And I want to take this opportunity to really thank you and to assure you that the government of Zanzibar and the tourism stakeholders, we are looking at this aspect of halal tourism to learn from those that have already started.
Naye mwanazuoni Bwana Ismail Bullock amesema dhamira yake kuu ni kuona dhana ya utalii halali inaeleweka na kutekelezwa katika mataifa mbalimbali duniani na tayari imekuwa maarufu na inaendelea hususan katika nchi nyingi hivi sasa.
Various projects that create cultural awareness, Islamic cultural awareness. And there's too many projects to really mention, but some of the projects we've worked on that cover the aspect of halal tourism for the Muslims, and you can even say Islamic tourism, which is giving the Islamic cultural awareness to the non-Muslim tourists. As you're aware, like Zanzibar, Dubai is a very popular tourist location, destination. So we've implemented certain projects. Samia Foundation invited me here to, which I did yesterday in the Golden Tulip Hotel, to really give a brief on these projects. And one of the main projects that we've implemented in Dubai, which happened to be the first of its kind, is that we have a translated, it's fully translated, there's no Arabic, copies of the Quran, which are placed in the hotels for the non-Muslim tourists to get an idea.
Mwanazuoni huyo yupo Zanzibar na ameendelea kutoa mafunzo kwa wadau wa sekta ya utalii juu ya dhana ya utalii halali. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Madina Omar.